Tukizungumzia vitu vinavyoboresha muonekano wa sura ya mtu, wengi watasema nywele, wengine watasema ngozi nzuri na vitu vingine kibao. Lakini meno ni moja ya vitu muhimu sana katika kuboresha muonekano wa mtu. Ndiyo maana watu maarufu duniani huhakikisha wanarekebisha meno yao na kuyasafisha, kwani hiyo ndiyo reception yenyewe. Kila binadamu ana meno, hata kama huna hivi sasa, nina imani uliwahi kuwa nayo wakati fulani. Lakini kwa mujibu wa madaktari kote duniani, meno ni kitu kinachopuuzwa sana kwenye afya ya mwanadamu, kwani watu huchukua hatua pale wanapoanza kupata maumivu tu. Hivyo leo katika video hii nimekuandalia mambo ya kushangaza kuhusu meno yako. Mengine unayafahamu na mengine yanaweza kuwa mapya kabisa. Hivyo jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Tulizaliwa na meno 20. Ikitokea umemtembelea ndugu yako au wewe mwenyewe ukapata mtoto, halafu alipofikisha umri wa miezi 6 unakuta na meno 20, bila shaka unaweza kuogopa, kwani ni jambo lisilozoeleka kabisa. Lakini ukweli ni kuwa mtoto anapozaliwa tu anakuwa na meno 20 chini ya fizi ambayo yanasubiri kuibuka muda utakapofika. Kwa watoto wengi, meno huanza kuibuka akiwa na umri wa miezi 6 mpaka 12. Wataalamu wanadai meno haya huja kung'oka baada ya muda, lakini ni muhimu kwa wazazi kuangalia watoto na kuhakikisha meno yao hayatoki kwa sababu zisizo na msingi, kwani meno haya ni muhimu sana katika kuweka mpangilio wa meno ya kudumu yatakayoota hapo baadaye. Namba 2. Kuna binadamu ana meno 34. Mtu mzima aliyekamilika kikawaida anakuwa na meno 32. Hii haijalishi ametoa au mengine yaliliwa na wadudu, lakini ukitoa sababu hizo anatakiwa kuwa na meno 32. Lakini wataalamu wamethibitisha kuwa kuna binadamu wana meno 34. Meno haya yaliyoongezeka yanaitwa wisdom teeth, ambayo kiuhalisia hayana umuhimu sana, kwani binadamu alivyoumbwa anaweza kutafuna na kufanya shughuli zake vizuri akiwa na meno 32. Hivyo kuwa na meno 34 haina maana kuwa mtu huyu anaongeza ufanisi wa kutafuna. Badala yake kumekuwa na matatizo mengi sana, kwani vinywa vya binadamu vimeumbwa kutunza meno 32. Hivyo yanapoongezeka mengine mawili husababisha kubanana kwa meno katika kinywa cha mtu, jambo ambalo huweza kuleta maumivu kwa muhusika au kuyafanya meno yakae vibaya. Hii ndiyo maana wataalamu huwashauri watu wengi kwenda kuyatoa meno hayo. Namba 3. Meno ni zaidi ya mifupa. Kuna msemo wa Kiswahili unaosema vunja mifupa kama bado meno iko. Hii ni kauli ya kawaida kabisa, lakini tukija katika tafiti za kitaalamu ina mantiki sana. Na hii ni kwa sababu wataalamu wamethibitisha kuwa meno ni kitu kigumu zaidi kwenye mwili wa binadamu zaidi ya mfupa. Watu wengi ukiwauliza ni kitu gani kigumu ndani ya mwili wa binadamu, watakutajia mifupa, lakini si kweli, kwani meno ni magumu zaidi. Hii ina maana kwamba meno yanaweza kuvunja-vunja mifupa, na wengine hudhani kuwa meno yenyewe ni mifupa. Hapana, wataalamu wamethibitisha kuwa meno si mfupa, japokuwa yanaendana vitu fulani na mifupa. Meno na mifupa vyote vinatengenezwa na calcium, vyote vinapitisha neva na mishipa ya damu, lakini utofauti mkubwa kati yao, mifupa hutengeneza uroto, yani bone marrow, lakini meno hayatengenezi. Hii inafanya yakose sifa ya kuwa mfupa. Namba 4. Meno hayawezi kujitibu. Mwili wa binadamu una mambo mengi sana ya kushangaza. Watu wengi husema mwili wa binadamu ni kama mashine, na hii ni kwa sababu mwili huu una mambo mengi sana ya kushangaza, ikiwemo uwezo wa kujiponya wenyewe. Ndiyo maana unaweza kujikata au ukapata mkwaruzo sehemu fulani ya mwili. Mwisho wa siku unaona kidonda kinajifunga chenyewe hata kama hujatumia dawa ya aina yoyote. Lakini meno hayako hivyo, kwani hayana uwezo wa kujitibu. Ndiyo maana jino likianza kuharibika halitaacha mpaka linakwisha. Salama yako ni pale utakapokwenda kwa daktari aling'oe au kulifanyia utaratibu wa kitabibu. Namba 5. Mtoto alikutwa na meno 526. Katika hali isiyo ya kawaida huko nchini India, madaktari wa meno walipokea mtoto wa miaka 7 aliyedai kusumbuliwa na maumivu katika taya lake la chini, na pia taya hilo lilikuwa limevimba sana.
Baada ya madaktari kuanza kumfanyia kipimo cha x-ray, mtoto huyu alikutwa na vitu kama meno katika eneo kubwa la taya lake la chini. Licha ya kuona hivyo, madaktari hawakutaka kuharakisha na kuhitimisha kuwa hayo ni meno. Badala yake wakafanya uchunguzi zaidi na wakaja kugundua vitu hivyo vina kila kitu ambacho meno ya binadamu yanakuwa nacho. Hivyo wakaanza mchakato wa kufanya upasuaji na kuyaondoa meno hayo. Baada ya upasuaji uliochukua masaa 3 kukamilika, hatimaye madaktari wakafanikiwa kutoa meno 526 yenye saizi tofauti tofauti, na baada ya siku 3 mtoto huyu akaruhusiwa kutoka hospitali. Namba 6. Meno hayafanani. Katika nchi zilizoendelea, inapotokea watu wamepata ajali au rekodi zao zinatafutwa na hakuna rekodi za DNA, basi wataalamu huenda kuangalia taarifa za meno, yani dental history. Na hii ni kwa sababu mpangilio wa meno ya binadamu ni kama alama za vidole, yani fingerprint, hazifanani baina ya watu wawili. Hivyo ni rahisi sana kujua meno hayo ni ya nani, hata kama mwili umepatikana na hautambuliki. Lakini hili linawezekana ikiwa mtu huyo alikwenda kwa madaktari wa meno wanaojielewa. Namba 7. Dawa ya meno ilitangulia. Katika mtiririko wa kawaida, unaweza kudhani miswaki ya kisasa ilianza kugundulika ndipo zikaja dawa za meno. Jibu ni hapana. Historia inaonyesha kuwa dawa ya meno iligundulika kwanza, halafu baadaye ndipo miswaki ikagundulika. Hapo mwanzo watu walikuwa wakitumia vijiti kusafisha meno, kama tunavyoona kwa jamii za watu wanaoishi katika maeneo ya vijijini. Lakini hivi sasa kila kona kuna miswaki na si jambo la kushangaza. Asante kwa kutazama video hii na kupa pongezi kwa kufika mwisho, lakini pia na kushukuru sana kama umesubscribe, na kama bado, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.